Na nini niwaombe kitu kimoja, waheshimiwa viongozi, naomba msikizane. Waheshimiwa viongozi, niwaombe kitu kimoja. Huu mkutano sio wa maigizo. Tukikupa mtu alafu akarejesha mrejesho tofauti. Tumepita wilaya moja, mtu ameshinda kesi yake, na kwenye timu yetu tulionayo tuna timu ya wanasheria. Mtu ameshinda kesi, tukampa jukumu mkuu wa wilaya kwamba hakikisha unaenda na huyu mwananchi ukamkabidhi eneo lake, kwa sababu kesi amefanya nini. Tumetoka tu pale, mkuu wa wilaya yule alijua sisi tumeondoka, hakuna anayetupa taarifa. Kamnyang'anya ile karatasi yule mwananchi, kampa matusi ya ajabu, kwa kuamini ya kwamba tulivyoondoka hatutajua kitakachofanya nini. Jicho la Samia linaona na taarifa zake huyo mkuu wa wilaya tunazo. Sasa niwaombe viongozi, haya sio maigizo. Tukikukabidhi mtu hata kama amebaki peke yake ana thamani. Rais wetu katufundisha kuheshimu watu kwa utu wao, sio pesa wala elimu. Lakini chama chetu kimetuambia binadamu wote ni sawa. Lakini haikuishia hapo. Sitatumia cheo changu kujinufaisha mimi. Wako baadhi ya watendaji sio waaminifu. Kwa hiyo niwaombe tukabidhi jambo chonde chonde, usifikiri tumeondoka limeishia hapo, tunafuatilia. Yakija kukuta kukuta, sio kwa sababu unajua fulani kaniharibia. Tutakuharibia kweli, kwa sababu na wewe una mpango wa kutuharibia 2025. Hatutakubali utupotezee kula. Hatutakubali umchonganishe rais wetu. Unaona huu mkutano ulivyojaa hivi, tunataka 2025 tukimleta Daktari Samia, watu hawa wawe zaidi ya mara 100 mpaka ne MPTGbizeho Simiyu oye! Kwa hiyo niombe sana watumishi wa umma, usio ukasimama hapa ukakubali jambo alafu tukiondoka ukaanza kumkaripia yule mwananchi, tutajua. Haya, tunaendelea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.